Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Nimeandika kitabu ambacho ninapenda tu kama mwananchi na kama kiongozi kwa sehemu, wanasiasa wetu na hasa wanasiasa wanaoanza wakitumie. Kitabu hiki kinaitwa, nimekiita Kura Yangu Mtaji Wangu. Kwamba sisi tunapopiga kura tunafanya uwekezaji. Tunaweka uwekezaji wetu kwa mtu. Kile nilichokieleza hapa kwamba kazi ya mwanasiasa ni kuwapa watu matumaini, lakini sio matumaini hewa. Kwa hiyo tunawapa viongozi kura zetu, tunatoa mawazo yetu, tunatoa matumaini yetu, yote tunawapa wao kwamba ninyi nendeni mkatusimamie, mkatuwakilishe. Mkawakilishe kwa upande wa udiwani kwa ngazi ya kata na vijiji au mitaa kadhaa. Kwa upande wa ubunge ni halmashauri nzima, kata kadhaa, vijiji kadhaa na mitaa kadhaa, anapewa mtu mmoja. Lakini pamoja naye, maana mbunge ni diwani pia. Wabunge wengi wanasahau kuwa wao kimsingi ni madiwani. Lakini ni madiwani ambao kati ya madiwani kadhaa kwenye halmashauri yetu, kama ni 20, kama ni 18, kama sijui ni wangapi, yeye amepewa ridhaa ya kwenda mpaka bungeni kuchukua masuala ya halmashauri yetu kuyapeleka bungeni. Je, kule bungeni wanafanya nini? Je, kule wanapitisha yale ambayo sisi tunayahitaji na tunawatuma? Je, wanaleta mrejesho? Vitu vya namna hii. Mrejesho anaurudisha kwenye halmashauri. Na je, wananchi, halmashauri zinaendeshwa kwa namna ambayo wananchi wanavutiwa kwenda kusikiliza wakati halmashauri imekaa lile baraza kamili la madiwani? Kwa nini halipati wasikilizaji? Kwa nini wananchi hawajui kwamba pale ndio mahali pa kupeleka mambo yao? Sheria inawaruhusu wananchi kujiunga watano. Mkijiunga watano, mnatengeneza hoja yenu mnayotaka ijadiliwe na halmashauri, mnaiwasilisha kwa yule karani wa halmashauri, anaiwasilisha kwa mwenyekiti wa halmashauri, inajadiliwa na baraza, alafu mwasilishaji na kundi lake wanaruhusiwa kuja kuitoa pale. Wananchi wachache sana wametumia hiyo fursa kama wapo katika nchi yetu kwa ujumla. Hatujui tunayo hiyo fursa ya kuendesha hata haya mabaraza yakawa yanajadili vitu ambavyo sisi tunavitaka na sio wao madiwani peke yao wanavitaka. Ni hivyo hivyo bungeni tunaruhusiwa kufanya, lakini mara chache sana tunafanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunapotoa kura tunatoa mtaji, tunaweka uwekezaji, tunataka tuone matokeo, tunataka tuone faida. Na faida ni kuhakikisha kwamba maisha yetu na uendeshaji wa shughuli zetu zote kuanzia asubuhi tunapoamka mpaka usiku tunapolala zimelindwa, zimetunzwa, zimehifadhiwa. Kwa kitabu changu kinazungumzia mambo hayo na hasa hasa jukumu la viongozi wawakilishi na majukumu yao na jinsi ambavyo yana manufaa katika uwekezaji katika uongozi. Kwa hiyo ninazungumzia dhana ya uongozi kibiashara, kwamba uongozi ni zao. Na kila mtu ana zao lake. Mwingine kaja na viwanda, mwingine kaja na barabara, mwingine kaja na mashule. Na sio kazi ndogo. Hata sasa nichombeze tu, hii haipo sana kwenye kitabu changu, lakini kwa sababu sio lengo lake. Jinsi watu unaangalia watu walivyobeza awamu hii na kazi zote zilivyofanyika, unasema sasa kweli kama bibi yule alihojiwa, wanataka nini? Yaani hatujawa kwanza na kasi ya aina hii katika usimamizi wa rasilimali za umma, hasa kwenye sekta za madini, kwenye sekta za kilimo, kwenye sekta za misitu na uvuvi na mifugo. Huanza kuona kwamba hata utalii hatukuwa tunapata takwimu kwamba mwaka huu tumeingiza watalii kiasi hiki, tumeingiza fedha kiasi hiki, zimeongeza kwenye pato la taifa kiasi hiki. Na ndio maana muunganiko wa haya mapato yote yameletea sisi kuruhusiwa sasa kusema kwa juhudi hizi ambazo mmefanya ninyi sasa mnaanza kuingia uchumi wa kati. Kwanza uchumi wa kati maana yake ni kazi zaidi, nguvu zaidi, maarifa zaidi, kujitoa zaidi, ili sasa tusimame vizuri kwenye uchumi wa kati, tuanze kusogea kuingia kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja ambao unaelekea kwenye uchumi uliokuwa. Sasa hii sio kazi ndogo. Ni waombe wanasiasa watumie majukwaa vizuri kuhakikisha kwamba wanaiandaa nchi kusogea hapa ilipo. Kama unafikiri kwamba mwenzako hakufanya vizuri, wewe leta mkakati wako kwamba wewe utafanya nini kiwe kizuri zaidi, sio kuanza kukosoa hiki ambacho kimefanyika sasa hivi. Kama unakosoa, kosoa kitaalamu na uwe na wataalamu kweli kwamba barabara mlizojenga hazina manufaa, madaraja mliojenga hayana manufaa, ukarabati wa shule mliofanya hauna manufaa, ujenzi wa airports na kununua ndege nyingi haina manufaa, na kutengeneza meli nyingi za vivuko kwa wananchi. Sasa vivuko ni sawa na madaraja kwenye barabara. Kwa yote hayo utuambie hayana manufaa, alafu utuletee kile chenye manufaa na kiwe kweli kinachosikika kwenye masikio ya binadamu kinaeleweka. La sivyo tukubaliane wote kwamba kazi imeanza njema, Na kila mtu ajiandae, hata ukiwa mpinzani, jiandae kuongeza thamani kwenye kile ambacho serikali ya sasa imefanya. Kama nilivyosema, watumishi ni hawa hawa. Hakuna mtu atakuja na watu wake wapya. Hataleta Wakenya, hataleta Waganda kuja kujenga Tanzania. Atafanya kazi na Watanzania. Kwa hiyo tuelewe kwamba jukumu la kujenga nchi yetu ni letu wenyewe. Sisi tumeonyesha njia, Magufuli ameonyesha njia, wengine watafuata tu. Yaani akishindwa kufuata ataanguka. Kwa sababu hata duniani kote watu wamekubali kwamba hivi ndivyo nchi zinavyotakiwa kuendeshwa. Sasa kama kuna matatizo mengine ya kisiasa, wanasiasa washughulikie tofauti zao kisiasa, wasizifanye tofauti zao za kisiasa kuwa ni ugomvi wa kitaifa. Hiyo ndio inayoletaga vita, kwamba maugomvi ya kisiasa, hatuelewani kisiasa, sisi tunataka hivi kisiasa, huyu anayeongoza anataka hivi kisiasa na ana haki ya kutaka hivyo. Sasa msiifanye kuwa ni ugomvi wa Watanzania. Msitumie majukwaa haya ya sasa tuliyowapa kujenga mtaji wenu wa kisiasa. Jenga mtaji wa kutupa sisi matumaini. Utatufanyia nini? Utafanyaje kazi na sisi? Kwa sababu hata wewe hutaleta hivi vitu vyote peke yako. Utafanyaje kazi na wananchi? Unafanya kazi na wananchi ni kufanya kazi na Mungu pia. Unafanya kazi na sisi vizuri, maana yake Mungu pia ameridhia kufanya kazi hiyo vizuri na sisi. Hivyo ndicho sisi tunataka kukiona kutoka kwenye midomo ya wanasiasa. Alafu sisi tutasimamia, watekelezaji watasimamia, na wengine wote mambo yatakwenda sawa. Kwa hiyo kitabu changu hicho kinaitwa Kura Yangu Mtaji Wangu. Nataka wanasiasa waelewe kwamba tunapowapa kura zetu, tunaposikiliza mikutano, tunaposikiliza hoja zao, sisi tunatafuta mahali pa kuwekeza. Ni kama kununua hisa. Sitanunua hisa kwenye matusi, sitanunua hisa kwenye kejeli, sitanunua hisa kwa mtu ambaye haonekani kuwa na msimamo ambao utanivusha kwenye malengo ambayo nimejiwekea kwenye maisha. Kwa hiyo ninashughulika zaidi kwenye hicho kitabu na wanasiasa, lakini nashughulika pia na wananchi kuelewa wanasiasa ili tufanye maamuzi ambayo ni sahihi tunapotoa kura kama uwekezaji, tunapoweka uongozi kama uwekezaji. Kwa nasema kauli mbiu yangu inasema kwamba uongozi ni uwekezaji mkubwa. Mtu anayetaka kuwa kiongozi anataka kusaidia uwekezaji ambao wengine wote watakaofuata wataongeza thamani kwenye uwekezaji huo.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.